Habari zanu, niliwaambia nitarudi tuongelee kuhusu walemavu na mapenzi. Hili ni swala nyeti sana kwa sababu linaleta kitu kinaitwa heshima ndogo. Nimesema hivyo kwa nini? Nimesema hivyo kwa sababu utapata mlemavu amekufia dem fulani, ama dem fulani ambaye ni mlemavu amekufia chali fulani. Unapata badala ya wakubaliane, yule ambaye anajiona ako sawa na hawezi pata ulemavu anachongoa mwingine. Anaanza kumwambia, tuseme kwa mfano, kama huyo mlemavu hana uwezo wa kuona, ama hana uwezo wa kutembea, ama pia hana uwezo wa kusikia, ama ako na changamoto kidogo tu za akili, unapata mtu anamwambia, si utafute tu mtu kama wewe. Yaani kama hauoni, utafute mtu ambaye haoni. Kama hautembei, utafute mtu ambaye hatembei. Kama hasikii, atafute mtu ambaye hasikii. Huo ni ujinga, wacha niuite hivyo kwa sasa, for lack of a better word, huo ni ujinga. 'Cause kuna wengine walizaliwa na shida kama hizo ambazo nimezitaja na iko kwa damu. So unaniambia kwa mfano kama mimi sioni, nioe mtu ambaye haoni na awe alizaliwa na hizo huo uwezo wa kukosa kuona, inamaanisha kwamba watoto wetu hawatakuwa wakiona. Inamaanisha kwamba kama mtu ambaye hatembei akioa mtu ambaye hatembei, na iwe hiyo kitu ilikuwa kwa familia ya mmoja wao, kuna uwezekano watoto wao hawatatembea. Kama nikioa mtu ambaye hasikii na mimi sina uwezo wa kusikia, na hiyo kitu ikue iko kwa familia ya mmoja wetu, inamaanisha tutapata watoto ambao hawana uwezo wa kusikia. Sasa ni kizazi cha walemavu ambacho tunaendeleza, na huo ni ujinga. Tukiwa darasa ama tukiwa darasani tulisoma kuhusu kitu kinaitwa interacting. Yaani mimi kama niko na ulemavu naweza interact na wewe ambaye uko sawa na ukanikubali, tukaoana, tukapata watoto ambao hawana kasoro yoyote. Lakini ukitumia umbwakni, mimi ambaye niko na ulemavu unanivunja moyo nisioe mtu ambaye ako sawa. Huo ni umbwakni, na narudia tena, huo ni umbwakni. Inafaa kama nimekukufia, nimekuja kwako, nimekurushia mistari, na wewe umeona vile uko sawa, vile uko vizuri, vile uko freshi, vile umeumbwa ukaumbika, hauwezi andamana na mimi. Kama haunitaki, tumia njia mzuri. Naamini umesoma na wapumbavu hawatumii njia za ujinga. Kukataa mtu, kuna venye unaweza kataa na mtu asifeel offended. Sio kukataa na unaniambia niende nitafute mtu ambaye ako na ulemavu kama mimi.
Hiyo ni maneno yanayoweza hata mi nikapiga magoti kwa Mungu nimuulize akuonyeshe kwamba wewe si mtu huchagua kuwa mlemavu. Na hiyo kitu nimesema mara mingi sana. Hii juu wewe hauoni, tafuta mwenye haoni. Juu hautembei, tafuta mwenye hatembei. Juu hausikii, tafuta mwenye hasikii. Huo ni ukumbafu, umbwakni. Na hatufai kufanyiana hivo, hatufai kufikishana hapo, hatufai kufikishiana madharau kiasi hicho. Kama wewe haunitaki, tafuta njia mzuri yenye itanionyesha mimi, yenye itaona ni kweli ulinikataa, lakini haukuniacha na matusi. Sawa. Kitu hicho kingine, kama kuna mtu ambaye amenipenda na ako sawa na amenipenda mimi nikiwa mlemavu, wacha kumfuata chini ya maji ukimwambia ambia ni nini aliona kizuri kwangu. Swali nikuulize, kwani mimi si mtu ambaye nina ulemavu? Kwani mimi ambaye nina ulemavu, mimi si mtu? Yeye ndio mtu, eh? Sawa. Wacha kwenda kumchochea, kuna kizuri ameona, amekiona kwangu ndo maana amenifuata. Sana sana hawa ni wenye ambao wako sawa. Wakiona mtu ambaye ako mrembo, ameumbwa, ameumbika, amekufia mtu ambaye ako na ulemavu, mnaanza kucomplain, unaenda kumnyanyasa. Unaenda kumfanya akuwe mtumishi, akuwe slave. Nani alikuambia utaishi ukiwa hivo venye uko? Kuna methali inayosema haujafa, haujaumbika. Na mimi ninaamini kuna kitu ambacho unaweza kukifanya bora zaidi ya hicho. Badala ya kumchochea unaweza muombea, tushikane mapenzi yetu yanoge. Ndio naelewa si rahisi. Kitu kingine bwana, kwa wanaume pia. Wanaume wacha tu kuhisia msichana mlemavu wakati. Kama haumpendi, mweleze tu ukweli. Mweleze tu mimi niko hapa tujinauo. Niko hapa tujibambe. Si unamwonyesha unampenda, alafu unamtema wakati umemalizia haja yako. Hako hapo kutimiza haja. Hata yeye ni mtu na ana feelings, ana hisia, angependa kupendwa kama wale wengine ambao wako sawa. Kama wewe ni mwanaume na uko na mtoto na msichana ambaye ako na ulemavu na ulimwacha kwa sababu unaogopa kuchekelewa na mabeshte, kunaweza kuwa ulitupa kitu ya dhamana sana maishani mwako. Huenda hata huyo msichana anakuombea katika mapenzi hayo mengine yenye uliona huyo ndiye sawa, hautapata mtoto mzuri. Ama kama utapata mtoto mzuri atakuwa chizi. The same same kwa wasichana wazuri, wazuri, warembo. Usipotezee kijana mlemavu wakati. Ukiwa haumtaki, mweleze tu mimi hatuendani na wewe, lakini kutumia njia mzuri, si kutumia matusi. Walisema actions speak louder than words. Your actions, kama mwenye anaambiwa hata yeye anaweza kuzisoma, anaweza kuziona na akajua hapa kimeumana. Wacha nisikasirike sana, 'cause najua safari ya mapenzi haikuangi rahisi. Lakini ukiona tumependana, usikuje kuingilia kati, kati, 'cause utaachwa tu hapo we mwenyewe. Kama mtu amekupenda, amekupenda. Na wewe ukipendwa, kubali kupendeka.
Sweetie ti rũhũthũ, nĩ rũrĩ mĩambato ona mĩikũrũko, twahe ngoma kanya, nĩtwathũkia mũciĩ, ũtuĩke kĩgĩgĩ,